Najua iko matatizo mingi. Hii changamoto ya corona imetuletea balaa. Biashara ya watu wengi imeharibika. Makazi ya wangwana imesambaratika. Watu wako na njaa. Ni kweli ama si kweli? Biashara ya bodaboda imeharibika. Biashara ya mama mboga imeharibika. Na ndio sababu hiyo tumesema ile ya muhimu kuliko mambo ingine yoyote ni kutatua shida ya uchumi ya mwananchi mdogo. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Kitengela? Na mimi nataka niwahakikishie hivi. Hawa wangwana wa bodaboda wako na sako yao hapa. Si ni kweli? Hawa wangwana wa bodaboda wenye sako hapa, mimi hasla niko area. Na lazima nishughulikie mambo yenu. Sawa? Mimi nataka niwaulize my friends, kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria ya kwamba wanaweza kupiganisha Wakenya tena. Mimi nawaambia wale watu wajinga ambao walikuwa wanapigana kule nyuma, hatuna wajinga tena Kenya. Kila mtu anajua demokrasia ndio itaamua vile viongozi watachaguliwa, na hakuna mtu atashurutishwa ama kulazimishwa kwa njia yoyote kufanya siasa kwa mrengo moja ama ingine. Sisi wote, mimi nawaulizeni Wakenya mahali mlipo, msikubali tena watu ambao wameishiwa kisiasa kuturudisha katika siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Sisi tunasonga mbele kama watu wa Kenya. Kitengela, tunakubaliana? Mnasema twende mbele pamoja? Mnasema tufanye siasa ya amani? Kuna watu wanatutisha. Na watu wanatutisha ati wako na system. Na mimi niliwaambia tuko na Mungu na tuko na wananchi. Ati tuko na nani? Alafu tuko na sasa wakuje na system, wakuje na deep state. Sisi tuko tayari, tunawaongojea. Tunawangojea na Mungu na wananchi. Mimi sikukuwa mtu wa kuwa na madaraka makubwa, lakini Mungu aliniinua ndio niweze kuinua wengine. Mungu ameniinua ndio niweze kusimama na neno la Mungu na kanisa la Mungu lisipate aibu katika taifa letu la Kenya. So watu wajipange tu kutoka hapo. That is the position. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wale wanafikiria ya kwamba wanaweza kutumia mamlaka ya siasa kukejeli ama kudunisha neno la Mungu katika Kenya, watapatana na mimi. Because God has given me an opportunity to be a leader in Kenya so that the word of God, the body of Christ, cannot be ashamed in the nation of Kenya.
Tumesema sisi nyumba ya Jubilee hatuwezi kupangwa. Kuna nyumba ingine inapangwa pale Ildamat. Wacha wao wajipange, manake hata hawajajipanga bado, mara sijui ni Matiang'i, hawajajua hata wanataka nini. Na hatuwezi kuwapatia nafasi watu confuse. Watu wa Kajiado tunataka hao watu confuse. We don't want them to confuse.
Eti tutengeneze.